Yo, Friday Night Live, East Africa TV, East Africa Radio, tupo hewani Ijumaa nyingine tena, mzuka wa kutosha, bado ipo na Sepenga, mimi naitwa Dula Planet, tupo pale na mwanetu Party Master DJ Sama, tupo na wewe pia ambao unaifuatilia sasa hivi.
Oh yeah. Oh yeah. Asana. Shep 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 shep. Yeah. Naam.
Bwana, utaratibu ni ule ule, Ijumaa baada ya finale, alafu ndo tunaenda Babatani.
Mhm.
Ni kwanza tunatengeneza moods hapa, warm up.
Ah, sasa yani hapo tuna warm up kidogo nini baada hapo sasa hapo uzuri kabisa leo ni siku ya kula mtungi duniani huyu bwana.
Yeah.
Kwa hiyo bie kabisa huyu bwana.
Bana G karibu bana. Bana mizuka any time.
Dia.
Bana G huyo hapa bana. Hivi G ni mwananchi eh?
Naam.
Kabisa sinaona.
Ah, okay, nakubali.
Kisemea hichi hapo, kisemea hichi hapo.
Nakubali. G bana mwananchi bana.
Ni mwananchi.
Unaona chini au uone?
Ah, naona vitu.
Unaona hapa si unajua?
Kwa mfano ile pa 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 Simba wanataka kuleta mashavu kidogo kama alivyokuta bwana Ali Saleh Kiba.
Mashavu gani? Hakuna mashavu hayo bwana.
Wewe huwezi kuhamia Simba kabisa.
Simba wana mashavu ndugu yangu.
Ila huwezi kuhamia Simba kabisa.
Mashavu yatatokea Simba baba.
Mmekutana hapo wote wananchi. Pondeni mnavyoweza, mkimaliza tuendelee.
Ah, mimi nimeuliza. Mimi nimeuliza.
Simba mashavu yameanzia lini bwana?
Lakini si kama kazi tu, au unazungumzia kazi au kuhama kabisa?
Kikazi pia.
Mimi hata kikazi siwezi bwana.
Du.
Angalia bwana, sasa hivi siku hizi ambayo hamna tena nishaona.
Okay. Ukinichanja hapa inatokea kama kitu cha njano njano hivi.
Ah, kweli.
Noma sana.
AR Finest nimekubali baba.
Ushawishi wa kupenda Yanga umetoka wapi?
Wakati tunakuwa kulikuwa kuna ubishani kwetu. Babangu mimi ni Simba, mamangu mimi ni Yanga.
Okay. Du.
Unaelewa? Sasa mzee kama alikuwa amechukua upande mkubwa sana, sister zangu na wenyewe wakaenda Simba. Nikaona sasa mbona mamangu anabaki mwenyewe. Alafu mimi alafu anko wangu mimi alikuwa anachezaga Pamba ya Mwanza.
Kwa huruma ya mama hiyo.
Kipindi fulani Pamba na Yanga kidogo kama kwa kuna mahusiano, lakini alikuwa ananipeleka kwenye mpira. Alafu walikuwa wakija Yanga, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda mpira. Walikuwa wakija Yanga Arusha wananifurahisha sana. Yani kwa hiyo mpaka leo.
Kuanzia hapo ukaanza kuipenda.
Na kipindi nakumbuka nilikuwa nampenda sana goalkeeper wa Yanga, alikuwa anaitwa Steven Nemes.
Okay.
Huyo goalkeeper baadaye alikuja kuhamia I think AFC ya Arusha. Yeah.
Kwa hata juzi ile wiki ya wananchi mmeona mmeperform pale, ilikuwa ni kama shabiki tu anashabikia timu yake ya Husiana Maokoto.
Ah, we.
Maokoto alikuwepo, lakini pia kama shabiki pia.
Ah, okay.
Ile
Na almost nafikiri matamasha yote ya Mwananchi nimekuwa nikihudhuria. Yeah.
hivi zile Simba Day waga wewe upo nishaonaga Lodize, Joh Makini.
Au si Simba sasa?
Au haujai kufanya hiyo?
Au Simba.
Ah, okay.
Yeye akamwambia aendi kule kivyovyote.
Mimi kule siendi.
Ah, safi sana.
Yeye huyu ni mwananchi na litabaki hivyo. Na wamezindua documentary.
Hivi nimesema Simba?
Eh?
Nimesema Simba?
Ah, umesema mwananchi?
Nimesema Simba. Yaani nimetaja neno Simba hapa.
Hapana, hujalitaja.
Sijalitaja.
Bana G kama kawaida ipo kwenye utaratibu wake ule ule ambao tunajua. Najua umeshatoa support kwa wasanii wengi sana.
Yeah.
Collab tu na G imekuwa ni sio mchongo yani.
Naam.
Ni sijui ni nini una
Yaani mwana ambaye anaamua kusogeza wanaye. Umeelewa?
wa
Kwa sababu naongea mara nyingi hichi kitu. Wasanii ambao wanaweza kujisimamia, wakali, wanaweza kupush pia kitu chao. Wanahitaji pia kuna namna ya push waipate, kwa sababu kiukweli sasa hivi industry ni nzito.
hatari, hatari sana.
Yaani pazito, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata vipaji ambavyo tumevizalisha na vikafanya vizuri pia ni vichache sana.
Naam.
Kwa hiyo industry ili ikue lazima tuwe tunaweza kuzalisha vipaji vipya kila siku.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa baada ya wewe kufanya kazi na Jux ndio ukapata collab na Diamond?
No, collab na Diamond ilikuwepo siku ambayo Jux anarekodi Kiss. Siku ambayo session hiyo imeanza na mimi nilikuwepo.
Okay.
Ndio siku ambayo wimbo wa kwanza na Diamond tulirekodi. By the way tumefanya nyimbo mbili. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wimbo wa kwanza, haukufanikiwa kutoka. And then sasa hivi tukafanya nyingine ambayo ilikuwa ni anafanya remix ya hiyo hapo, lakini pia na wenyewe bado haujafanikiwa kutoka.
Okay, ni ndio zile mambo ya X, Diamond X GNAKO ama ni wimbo wa Diamond ama ni
Yeah. Kwa sababu hiyo hapo ilikuwa tayari ni wimbo wangu, so alikuwa anaingia kama remix, lakini wimbo wa mwanzo ule tulikuwa bado hatuja decide utaegemea upande gani.
amefanya remix tu? Okay.
Yeah.